SwaliLaLeo.
Bibi anauliza yeye mume wake hampendi tena na hataki kuendelea na ndoa hiyo. Je, sheria inamlazimisha akae na mume ambaye asompenda? Jawabu ni la. Bibi ambaye anakaa na bwana na bibi hampendi, mapenzi yao yameshakwisha, yamekatika. Sheria ya dini ya Kiislamu haimlazimishi mke yule kukaa katika ndoa ambayo haifurahii. Na iliwahi kutokea katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mmoja katika maswahaba zake alikuwa amemwoa mwanamke wa kiswahaba, na mwanamke huyu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi fulani simpendi tena, sioni raha kuishi naye, napenda niwache. Kadri Mtume alivyojaribu kuisuluhisha ndoa hii haikufaa, mpaka Mtume alipomuuliza, je, uko tayari kurudisha mahari yake? Bibi yule akasema ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia mrudishie mahari yake, na ndoa ile ikavunjwa. Kuvunjwa kwake ni nini? Mke anajitoa katika ile ndoa ambayo haifurahii wala haikubali, na hii inaitwa khul'u, kujivua. Kwa hiyo kisheria mwanamke halazimishwi kuwa lazima akae na yule mume asompenda pindi maisha yanapokuwa yamekwisha. Kama ambavyo mume hukubalika kumwacha mkewe, basi na mke hali kadhalika akiamua kutoka katika ndoa atafata hii sheria ya khul'u, yani manake yeye atajivua kwa kulipa mahari ambayo alikuwa ameitoa, na kisha patapita matamko, asitoke tu ndani ya nyumba bila matamko. Patapita tamko, ima shekhe atakuja kumwakilisha au mtu yoyote atakuja kumwakilisha kusema kwamba fulani binti fulani kuanzia leo yeye ameachwa na si mke tena. Iwe itafatwa ile sheria ya kutamka matamko ya talaka, na hapa itakuwa imekamilika. Tofauti ya talaka hii na talaka zile zingine za mume kumwacha mkewe ni kwamba katika talaka hii ya kujiwacha mwanamke khulu, hawatoweza kurudiana tena mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu azihifadhi ndoa zetu insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.